Utasimama upande gani ndugu, usipokuwa tayari? Kitambo kidogo tutamwona Yesu akirudi mawinguni. Utasimama upande gani ndugu, usipokuwa tayari? Ndugu, shika onyo hilo. Ndugu, naomba unielewe, badili sasa mtazamo wako. Kitambo kidogo tutamwona Yesu akirudi mawinguni. Utasimama upande gani ndugu, usipokuwa tayari? Kitambo kidogo tutamwona Yesu akirudi mawinguni. Utasimama upande gani ndugu, usipokuwa tayari? Ndugu, shika onyo hilo. Heri ndugu usikiae na kuyashika hayo yote Bwana alokwisha kueleza, siku zote uwe tayari. Chukua tahadhari mapema, onyo limekwisha tolewa. Saa ile ya mapambazuko itaujia ulimwengu. Heri ndugu usikiae na kuyashika hayo yote Bwana alokwisha kueleza, siku zote uwe tayari. Chukua tahadhari mapema, onyo limekwisha tolewa. Saa ile ya mapambazuko itaujia ulimwengu. Ndugu, naomba unielewe, badili sasa mtazamo wako. Kitambo kidogo tutamwona Yesu akirudi mawinguni. Utasimama upande gani ndugu, usipokuwa tayari? Kitambo kidogo tutamwona Yesu akirudi mawinguni. Utasimama upande gani ndugu, usipokuwa tayari? Ndugu, shika onyo hilo. Ndugu, naomba unielewe, badili sasa mtazamo wako. Kitambo kidogo tutamwona Yesu akirudi mawinguni. Utasimama upande gani ndugu, usipokuwa tayari? Kitambo kidogo tutamwona Yesu akirudi mawinguni. Utasimama upande gani ndugu, usipokuwa tayari? Ndugu, shika onyo hilo. Ndugu, naomba unielewe, badili sasa mtazamo wako. Kitambo kidogo tutamwona Yesu akirudi mawinguni. Utasimama upande gani ndugu, usipokuwa tayari? Kitambo kidogo tutamwona Yesu akirudi mawinguni. Utasimama upande gani ndugu, usipokuwa tayari? Ndugu, shika onyo hilo.
Sasa tusimame tuombe ili tuingie kwenye ibada. Najua kuna maswali mengi, mengine mchungaji atayajibu. Asante sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ninakutukuza sana kwa sababu ya upendo na neema yako. Tunapoingia katika somo hili sasa, naomba uwe nasi utuongoze. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Waimbaji wetu wameimba wimbo ambao nimeupenda, ule wimbo wa kwanza na wa pili. Na sababu kubwa ya kuzitaka hizi nyimbo ni kwamba zina ujumbe ndani yake. Yaani mtunzi wenu wa nyimbo, ndio maana nilitamani kumfahamu, Mungu anamtumia kwa namna ya pekee sana. Nyimbo zina ujumbe. Siku hizi tuna kwaya nyingi za Wakristo ambao zinaimba, na ukizitazama wako katika maburudisho zaidi kuliko ujumbe na ibada. Sijui mmewahi kuona hayo mambo eh? Imekumba kwaya nyingi sana. Lakini mkienda zaidi ya hapo, ukiangalia kwaya zetu siku hizi shetani ameanza kuzitembelea tembelea, hazishtuki. Siku hizi wamebadilika kidogo. Tunapotoka kwenye ujumbe, tukitoka kwenye aina ya muziki wanaotumia, wameacha ibada, wameingia kwenye maburudisho. Lakini pia ukiangalia mionekano yao na mavazi imetoka katika mstari pia, ambapo ninyi mmefanya vizuri, mimi nawapongeza sana. Msije mkajidharau kwa sababu mko kijijini. Mavazi yenu ni mavazi yenye staha. Haleluya. Huko sasa hivi mkiangalia majoho yameachwa. Mimi sisemi lazima mvae majoho. Hata kama mkivaa sare kama za kwenu hivi, vaeni sare zenye heshima. Haleluya Bwana. Wenzenu mkiwatazama sasa ni vinguo vilivyobana. Kwa hiyo sasa sio uimbaji tena, ni maonyesho ya umisi. Kwa hiyo ninyi nimewapenda kwa sababu mmebeba vyote kwa pamoja. Na haijalishi tupo kijijini kiasi gani, nitairusha hivi hivi, nyimbo zenu zitaenda duniani hivi hivi. Na msije na nyinyi mkaharibika. Muwe na nyimbo zenye ujumbe. Yesu anakuja. Na somo langu la leo lina kichwa kinachosema onyo au maonyo yanapopuuzwa. Onyo au maonyo yanapopuuzwa. Huu ni mgogoro mkubwa sana ambao Wakristo walio wengi Mungu anasema nao. Na kuna maonyo katika staili zifuatazo. Mnisikilize vizuri na ninawaruhusu kwa leo. Msije mkamfanyia mchungaji mwingine, mnifanyie mimi tu. Kwa leo nawaruhusu. Kama hapo katikati nitaongea kitu ambacho hujakielewa, usinyamaze. Nyoosha mkono, sema mchungaji, hapo sijakuelewa, rudia. Tumekubaliana? Mtatenda haki. Maana ni maonyo muhimu sana haya. Mungu anapotoa maonyo kwa watu, anatoa maonyo katika staili ifuatayo. Namba moja, Mungu anaweza kutoa onyo kwa mtu mmoja. Onyo langu mimi ninapopewa sio onyo la kwako. Haleluya Bwana. Kwa hiyo kuna onyo la mtu mmoja mmoja. Mungu anapotoa onyo kwa mtu mmoja mmoja, lengo ni kwa sababu anampenda yule mtu, anatarajia yule mtu abadilike, asipatwe na madhara. Nimesemaje hapo? Ongea tena kwa sauti. Hilo ndio lengo la Mungu. Unapomuonya mtoto wako ni kwamba unamchukia? Unampenda yule mtoto. Mungu anapoona kwamba kuna dhambi au tatizo ambalo linahusianisha au litaleta madhara ya familia, Mungu analeta maonyo kwa familia. Haleluya. Anaweza kutoa maonyo kwa kijiji, anaweza kutoa maonyo kwa mji, anaweza kutoa maonyo kwa taifa. Nafikiri nitoe mifano kadhaa hapa. Mnamkumbuka kuna kuhani katika Biblia alikuwa anaitwa Eli. Na Eli mnakumbuka alikuwa amemkosea Mungu. Akatumwa kijana mmoja ambaye alitumwa kwa Eli akamuonye. Yule kijana alikuwa anaitwa nani? Samueli. Vizuri sana. Samueli alitumwa kutoa maonyo kwa mtu huyu mmoja. Lakini baadaye Mungu alimpatia Samueli uwezo wa kutoa maonyo kwa taifa zima. Kwa hiyo kuna saa Mungu anakuonya wewe peke yako kwamba kwa mwenendo wako huu unaoenda badilika. Na mna habari kwamba Mungu anasema na sisi kwa njia zaidi ya moja. Mungu anaweza akasema na wewe kupitia nafsi yako. Mungu anaweza kusema na wewe kupitia neno lake. Na hii nimeikazia sana kila nikiongea na watu ya kwamba tumechukuliwa na mitandao ya kijamii kuliko neno la Mungu. Turudi kwenye Biblia. Biblia unapoisoma kuna neno utakutana nalo litakuonya wewe mtu huyu. Unalisikia kabisa unasema, hili neno ni la kwangu mimi. Lakini ukitoka hapo Mungu anaweza akasema na wewe kwa njia ya hubiri. Unaweza ukaona mtumishi wa Mungu anaongea, Anaongea kitu kana kwamba anakufahamu kule nyumbani kwako. Usije ukasema kwamba au kuna mtu amemwambia. Hapana, lengo ni kwamba Mungu amepitisha ujumbe kupitia huyo mtumishi. Kwa Mungu anaweza kupitishia maonyo kupitia kwa mtumishi wake kwenye hubiri au mazungumzo nyumbani kwako. Na nikisema mtumishi wa Mungu, msije mkaanza kuangalia tu wachungaji. Hawa wazee wa kanisa hapa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Haleluya. Mungu anaweza kuwatumia kukuletea maonyo wewe. Mungu anaweza kukuonya kupitia matukio. Nimesemaje? Kwa hiyo kuna matukio kwenye maisha yako unaweza ukaichukulia ya kawaida, kumbe ni sauti ya Mungu kwako. Tutaona baadhi yake siku hii ya leo. Ni Mungu anakusemesha. Kuna mahali ulikuwa unaenda, mbwa akakufukuza. Hujawahi kufukuzwa na mbwa, ila siku hiyo mbwa kama amekuona katika sura nyingine, alafu unachukulia kawaida, unarudia tena kwenda kwenye eneo hilo hilo. Kumbe kuna dhambi ambayo Mungu anakuonya, anakuambia usiende, kuna hatari itakupata, usiende. Kama Samsoni alivyoonywa mara kadhaa, lakini hakusikia. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, tunaishi siku za mwisho. Mungu amekuwa akituonya nyakati hizi kupitia mambo mengi sana, ila wakati mwingine sauti ya Mungu hatujaisikia vizuri. Na siku ya mwisho hukumu ikifika, tutakapohukumiwa, kitabu cha Ufunuo kinatuweka vizuri kabisa. Mwisho tutasema hivi, ni za haki na za kweli hukumu za. Kwa nini? Ni kwa sababu katika lile tukio la hukumu tutaonyeshwa maisha yetu yote, tutaonyeshwa mazingira yetu yote, tutaonyeshwa maonyo yetu yote ambayo Mungu alitupatia na jinsi tulivyoyapuuza. Mwisho tutaona mpaka malaika waliotumwa katika maumbo ya kibinadamu. Nimesema katika maumbo ya nini? Hizi picha zisiwadanganye za malaika wanaochorwa wenye mabawa. Ni usanii. Malaika ni roho. Roho inataka mabawa ili iweze kuruka. Yale mabawa tuliochorewa ni ili tu kwa sababu tunaona wanaruka angani. Kwa hiyo tukasema nao watakuwa na mabawa. Ile ni lugha ya kutuelewesha sisi. Lakini malaika wanakuja katika maumbo ya watu. Wengi wameshakutana na malaika. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa kufanya hivyo wengine waliwakaribisha malaika pasipo. Kwa hiyo hakuna siku malaika atakuja kwambie mimi ni malaika. Hamna. Kuna siku atakuja kama tu kichaa. Kuna siku atakuja kama mtu aliyeharibikiwa na baskeli. Ukampita barabarani hapo, jamaa baskeli yake imeharibika, ukimtazama nguo zimechanika chanika, unatazama sema, tena siku hizi usikaribishe watu maana huwezi kujua kitakachokupata. Ni kweli huwezi kujua, lakini unaweza ukamsaidia. Haleluya. Na katika kumsaidia malaika kuna baraka. Malaika wa Mungu tunakutana nao kila, anaweza akaja katika umbo la bibi kizee, amebeba kuni zake, naona mpita, naona baskeli yako, yo umetoka shambani, yo unapita hapo, unakuta kuna bibi amebeba mgongoni hapo, amechoka, yuko hivi, unamtazama unasema vibibi vya siku hizi kwanza ni vichawi, unaweza kukisaidia hapo. Kumbe yule ni nani? Malaika. Malaika pia wanaweza wakaja katika maumbo ya wagonjwa hospitalini. Kuna mtu anasema naye anaugua, kamuulize Yesu, atakwambia. Aliwaita wenye haki akawaambia, nilikuwa nina njaa mkanipa nini? Nilikuwa gerezani. Kumbe kuna mahakimu wamehukumu malaika kwa kesi za uongo. Na wale malaika kumbe walitumwa gerezani ili wakamsaidie mtu yuko gerezani. Mungu atusaidie sana. Kitabu cha Amos sura ile ya 3 fungu la 7 kuna maneno haya: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hii sentence naomba wote mlioko hapa na ambao watanitazama baadaye na ambao wananiangalia sasa msichukulie rahisi. Hakuna tukio lolote duniani ambalo linatokea Mungu halijui. Yaani kwa lugha nyingine, kama tungelikuwa ni waaminifu kwa Mungu, hata msimu wa ukame tungeambiwa. Naongea na watu au na binadamu. Yaani ukiona ukame umetukuta mpaka mazao yamekufa, sio kwamba Mungu hatupendi. Sisi ndio hatuko sawa na nani? Na Mungu. Ilitakiwa Mungu amfunulie mmoja wetu.
Haleluya. Kwamba msimu ujao kutakuwa na nini? Na ukame. Ili tuanze kutunza mazao yetu mapema. Kwani Mungu hakufanya hivyo kwa Wamisri kupitia Yusufu akatafsiri ile ndoto? Kumbe kuna wakati Mungu anaongea na sisi kwa njia ya ndoto, lakini hatujui kwamba ni Mungu anaongea na sisi. Nimeshawaonya watu, mimi sio mtafsiri wa ndoto. Ila najua Mungu anaongea nasi kupitia nini? Ndoto. Hata wewe hapa nikianza kuambia tu mifano kadhaa, utakuja kushtuka kuna siku Mungu alikuambia kitu kwenye ndoto ila hukujua ni Mungu. Tahadhari ambayo naitoa siku zote ni hii. Kuna ndoto tunazoziota kama matokeo ya vyakula tulivyokula. Sawa sawa? Yaani wewe haiwezekani umechanganya mchanganyiko maalum usiku, unaenda kulala, ukapata maono yako ya viazi na parachichi na karanga, utuambie Roho amekufunulia. Hapo hakuna mafunuo hapa. Lakini cha pili, ndoto pia zinakuja kutokana na vitu ulivyoviangalia. Kwa mfano watoto wetu hao wakienda kwenye yale mabanda ya kuangalia vita yale, wanaangalia movie za ajabu za kutisha, tunaita horror movies, yale ya kutisha, mamovie ya uchawi au story za uchawi ndio mnasimulia kabla ya kwenda kulala, zinarekodiwa kwenye ubongo. Usiku ukilala unaanza kuota watu wanakuminya hapo kwenye kitanda, unasema nilitembelewa na wachawi. Ni story mlizopiga kabla ya kulala na movie mlizoangalia. Hakuna uhusiano wowote na wachawi hapo. Lakini pia mnajua kuna baadhi ya dawa tukizitumia zinaleta ndoto za kutisha. Dawa tu, yani dawa za kawaida. Akina mama wanaweza wakajua vizuri kuliko sisi wanaume. Wamama wanaweza wakatambua mtoto ameanza kuwa na homa kwa anavyolala tu usiku. Anashtuka shtuka, mwingine anaongea mwenyewe, si ndio hivyo eh? Na wengine mama anaweza akajua kabisa mtoto ameanza kuwa na minyoo huyu usiku. Vinaanza kujitafuna tafuna vyenyewe. Anakula vyakula ambavyo havipo usiku. Unajua minyoo hii. Lakini kuna matukio ya ndoto ambayo ukiona ndoto moja imetokea mara ngapi au mara, ina ujumbe. Ijapokuwa pia shetani naye anaotesha watu ndoto pia. Usije ukatuletea habari hapa umeota kwamba mwarobaini ukiuchimba hapo chini kuna mzizi ambao ni dawa, ukatuambia ni Mungu. Hiyo ni mizimu. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kabla ya kusema hivyo, kama umefungua Biblia yako kitabu kile, kitabu cha Amos, najua watu wengine kitabu cha Amos mpaka sasa hivi hawajafika. Maana Amos ni kati ya vitabu vigumu, havifunguliwi funguliwi. Hebu fungueni kitabu cha Amos hapo. Kama umefika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Haya. Wale ambao hawajafika angalia yaliyomo pale. Utaipata Amos kwa haraka haraka. Tuanzie fungu la 4. Umefika hapo eh? Kuna maneno haya. Je, simba, naanzia fungu la 4, sura ya 3 ile. Anasema, je, simba atanguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Amewekwa swali au nukta? Swali. Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu. Unajua simba anaponguruma ni either amepata mawindo yake au anatafuta, ameona mawindo yako pale, kwa ananguruma ili kuwatisha wale wanyama. Lakini wakati yule mnyama anaelekea kwake, huwa simba hapigi kelele, anatulia kimya. Na yule mnyama akija akishamkamata tu, simba huwa wanatoa mgurumo fulani wa kutoa taarifa kwa familia kwamba kuna kitu kimekuja hapa, tumeshapata mawindo, njoni mle. Kwa ukiona kuna mgurumo wa simba kuna kitu. Tunaenda fungu la ngapi jamani? La 5. Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi mahali asipotegewa tayari? Jamani, anaanguka tu bila mtego? Hapana. Anasema mtego utafyatuka juu ya nchi bila kunasa kitu chochote. Yaani ukaona umeweka mtego wako pale alafu umefyatuka pata. Majini hayo. Hayo ni majini hayo. Yaani kitu hakijagusa. Lakini sikiliza. Anasema ndege hawezi kunasa pasipokuwa na nini? Na mtego. Lazima kuna mtego.
Kwa hiyo mkiona matukio yametokea duniani haya, kuna mitego imewekwa, ila sisi ndio hatujafanya nini? Hatujaiona. Na leo nitawaambia ni baadhi ya mitego hiyo leo. Nawaambia kwa ajili ya faida yenu na wote ambao watakuwa wananitazama. Fungu tunaenda la ngapi sasa hivi? La 6. Haya. Anasema, je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. Yaani hakuna tukio ambalo linatokea tu kienyeji kama Mungu hajaliruhusu hilo. Sasa hivi tulikuwa tumekaa kwenye ibada hapa, nimesikia hizi kelele za muziki iliyokuwa inapita hapa saa fulani. Nikamuuliza mzee wa kanisa, nini hiki? Akaniambia ni Simba Day. Yaani watu wanasherehekea timu ya Simba hapo mpaka wanatuvurugia ibada hapa, lakini sisi tumeshindwa kuchukua gari moja na kuzunguka kutangaza habari njema ya wokovu. Si umeona ni funzo hilo tayari eh? Kwani mtu anaingia mbinguni kwa kuwa shabiki wa Simba au wa Yanga? Uingii mbinguni kwa timu ya mpira. Lakini tumeshindwa na sisi kutafuta gari angalau tuzunguke pote, tuwaambie jamani, dunia itaangamizwa, mpokee Yesu. Umeona eh? Maneno machache tu, hayataki story nyingi, na kuna ushahidi wa kutosha hii dunia inafika mwisho wake. Leo nitaonyesheni hapa, na ni hatari kweli kweli, maana kuna matendo ambayo yanatendwa hapa duniani mpaka misingi ya asili ya dunia inafanya nini? Inatikisika kabisa kabisa. Mnajua kuna matendo ambayo tukiyafanya tunaitikisa hii dunia na yanahalalishwa siku hadi siku. Ni hatari sana. Fungu la 7 sasa ndipo anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa baada ya yote hayo ndipo tunasema kwamba Mungu anatoa maonyo. Kuna mambo yanakuja duniani. Mkiangalia kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia kwenye YouTube masomo yangu yaliyopita huko nyuma, nimekuwa nikitoa maonyo haya kila wakati. Nimekuwa nikielezea ya mambo ya kwamba kuna matukio yanakuja duniani, kuna matukio yanakuja duniani. Na kuna wakati hata niliongelea nikiwa kanisa la Kizota, nikawaeleza habari ya ukame ambao unakaribia kuja. Nikamwambia watu tunzeni vyakula vyenu, tunzeni vyakula vyenu, maana huko tunakoenda kuna changamoto zinakuja. Na sasa hivi nasema tena, mimi sio nabii wala mwana wa nabii. Huko tunakoenda kuna mfumuko wa bei unakuja. Mimi sio mwanasiasa, sigombei ubunge. Hii nawaambia kwa neno la Bwana. Wanaotunza kumbukumbu, tunza kumbukumbu ya video hii na tarehe hii na mwaka. Utakuja kuirudia tena kuitazama. Muda si mrefu tunakwenda kukabiliwa na ongezeko la kupanda bei vitu kuliko mlivyokuwa mmefikiri, na wanatufanya tulemae katika baadhi ya vitu. Inatubidi tujifunze kuishi kulingana na kile tunachokipata. Haleluya. Tunzeni vyakula vyenu. Narudia tena, tunzeni nini? Vyakula vyenu. Msipende kuuza vyakula mpaka vikaisha. Kuna siku mtakumbuka hiki kibweta cheupe na haka kanisa kadogo, mtakakumbuka. Kuweni makini sana. Tujifunze kupitia matukio. Marko sura 13 fungu la 28. Marko 13 fungu lile la 28. Natamani tusome kwa pamoja. Kama kuna msomaji mmoja amepata hapo, anisomee tu kwa sauti kubwa kabisa. Hakuna shida, mimi nitarudia kwa ajili ya wale ambao wanatuangalia online nao watasikia. Natamani tusome kwa pamoja.
Mtini jifunzeni mfano,
Hebu rudia tena hapo, ndiyo.
kwa mtini jifunzeni mfano,
Kwa mtini jifunzeni mfano.
tawi lake liishapo kuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo kumbe kwenye tini wanapoangalia tawi lake linakuwa namna gani amesema? Laini na nini tena? Hajafuatilia vizuri ile fungu. Mwalimu rudia tena.
Kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake liishapo kuwa laini
Ndiyo. Tawi lake likishakuwa namna gani? Laini, ehe.
na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu.
Na kuchanua majani, mnatambua ya kwamba wakati wa mavuno ni karibu. Kwa hiyo kuna dalili tukiziona tunajua kuna kitu kinakuja.
Sasa ndugu zangu mnaonisikiliza, haitakiwi sisi tunaomjua Yesu tukutwe na matukio kwa kushtukiza. Wasiomjua Yesu acha washtukizwe, maana hawajaambiwa haya mambo. Lakini sisi ambao tunamjua Yesu, tukitazama dalili hivi tunajua kuna kitu kinafanya nini? Kinakuja. Na Mungu hatufunulii ili tuogope. Anatufunulia ili tujiandae. Haleluya. Akina mama mlioko hapa, uzuri naongelea huku kijijini, sio kule mjini. Tuna wale wa mama ambao mna uzoefu mkubwa kuliko mabinti zenu. Kuna dalili mkiziona kwa mama mjamzito, mnajua anakaribia kujifungua. Ule wakati si ndo mnajiandaa na vitu. Ingekuwa ni kule kwetu Upareni, huwa tukishaona hivyo tunaandaa ndizi kavu. Ndizi kavu. Sisi tunakausha ndizi kwa ajili ya kutengeneza uji. Sasa kuna matukio tukiyaona yanatokea duniani, inatakiwa tuingie kwenye maandalizi ya kiroho. Haleluya. Tuingie kwenye maandalizi ya nini? Ya kiroho, ili anapotokea mwana wa Adamu atukute tukiwa tuko tayari. Haleluya. Hebu tuendelee kwenye andiko letu pale. Mwalimu nisomee fungu la 32.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba.
Ndio. Anakuambia kwa habari ya siku na nini na saa. Ni kweli Yesu anakuja, ni kweli dalili zinaonyesha, lakini mtu akikwambia anajua tarehe, saa na mwaka, anakudanganya. Msije mkamsikiliza mtu huyo, ni muongo. Haleluya. Habari ya siku, saa, hakuna anayejua, mpaka malaika wenye uwezo wa kutambua mambo ya mbele kuliko sisi hawajui hiyo siku. Kwa hiyo mtu ambaye anadanganya kwamba anajua Yesu anakuja siku gani, wengine wameanza paa kuweka miaka. Hao watu wanakuingiza pabaya. Kikubwa tujue kwamba Yesu anakuja. Haleluya. Tujue dalili zinaonyesha yu mlangoni anakuja, lakini siku na saa ni siri ya nani? Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, sasa na wewe tuna tena alinikosoa vizuri sana na sikatai ukosoaji wake. Akasema, mchungaji, nilikuwa ninakuamini na kukubali, lakini siku hizi naanza kupunguza kukuamini. Na mimi nikamwambia ni kweli kabisa, yani bora upunguze kuniamini ila uamini Biblia peke yake. Maana ukiniamini mimi utakuwa umechemka kweli kweli. Sasa mgogoro ulikuwa hapa niliposema kwamba hata mwaka haujulikani. Akaniambia kiunabii, unajua unaweza ukapiga mahesabu ukajua mwaka. Nikamtazama nikasema, Mungu akusaidie sana. Kwanza kalenda ambayo tunaitumia sasa hivi ni ya Gregory. Habari ya kwako. Tunatumia kalenda ya nani? Kalenda yenyewe tunayotumia sasa hivi kuna mwezi una siku 28, si ndio hivyo? Kuna mwezi una siku 30. Kuna mwezi una 31. Nani ambaye anapiga ya mahesabu ili huu mwezi uwe na 30, 31 na 28? Habari ya asubuhi na ya mchana. Kwa hiyo mpaka hapo tunachanganyikiwa. Kilichoko tusianze kuangalia miaka, si tuangalie dalili. Haleluya. Haya. Mwalimu, hebu nisomee fungu lile la umesoma la 32. Haya. Fungua Mathayo 24 fungu la 37, tuanze kuangalia baadhi ya zile dalili ili ikifika saa 7:30 mimi nimeshamaliza hii habari, tunaingia kwenye maombi.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za David Mmbaga. Siku za nini jamani? Za Nuhu,
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndivyo itakavyokuwa. Hata mkitazama kuja kwa mwana wa Adamu kuna vitu vinafanana. Si umefika mwisho au bado?
Nasema 37. Ndiyo tayari.
Haya. Sasa mnisikilize vizuri. Naomba wote mnisikilize. Yesu anasema mkitaka mjue kwamba dunia inafika ukingoni, lazima muangalie siku za Nuhu zilikuwaje. Sasa kama siku za Nuhu huzijui zilikuwaje, hata wakati wa kuja kwa mwana wa Adamu hutajua.
Naongea na watu na binadamu. Kwa hiyo lazima tuanze kuangalia siku za Nuhu zilikuwaje, ndipo tuanze kulinganisha na siku za kwetu. Yesu hajatumia mfano huo peke yake, lakini pia kuna maeneo mengine ametaja hata wakati wa Lutu pia. Mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa hiyo nako pia kuna kitu cha kujifunza kwa matukio ya Sodoma na Gomora. Lakini kwa sasa hivi tuangalie habari ya wakati wa Nuhu kwanza. Kuna mambo kadhaa ambayo nitaonyesheni siku hii ya leo ili muweze kuyaona jinsi yalivyo. Lakini tuanze na hiyo hoja kwanza ya msingi. Fungu lile la 37. Madam, soma fungu la 38.
38 inasema, kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika.
Ndio. Stop hapo madam kidogo. Siku zile zilivyokuwa kabla. Kwa hiyo tunaanza kuangalia siku za kabla ya gharika zilivyokuwa. Tuko sawa sawa jamani? Siku za kabla ya gharika. Kwa wale ambao watakuwa wananiangalia kwenye YouTube baadaye, nitakuwa naweka mpaka nitaweka kitu naita link ili kuona ushahidi wa kisayansi. Kwa kuwa nitaongea mambo ambayo unaweza ukanitazama ukasema huyu mchungaji akili zimeruka nini. Nitaweka ushahidi wa kisayansi kabisa. Wakati wa kabla ya gharika, majamaa yalikuwa na teknolojia kuzidi ya kwetu. Tuko sawa sawa? Leo hii ili tuweze kuziona sayari, watoto wetu hawa shuleni wanafundishwa kwamba tuna sayari ngapi? 9. Lakini wameshaziongeza, ziko zaidi ya hapo. Lakini ili tuziangalie sayari hizo mpaka tuwe na limashine kule katika maeneo ya kuangalia mambo ya anga, wana darubini za hali ya juu sana ambazo walikuwa wanatumia mpaka sasa hivi. Wanaweza kuangalia kule juu juu kabisa, ukaona kuna sayari ziko pale na jinsi zilivyojipanga na nini. Lakini kitu cha ajabu ni hiki. Mna habari kwamba kitabu cha Ayubu kiliandikwa kabla ya kitabu cha Mwanzo? Mlikuwa mnajua hiyo? Oh. Najua ukiulizwa kitabu cha kwanza kwenye Biblia kuandikwa ni kipi, utasema ni Mwanzo. Umekosa. Kitabu cha Ayubu ni cha zamani kuliko Mwanzo. Wanazuoni wanakinzana mpaka sasa hivi mwandishi wake hasa ni nani. Kwa hiyo bado kuna kukinzana hapo, lakini cha zamani kuliko cha Mwanzo. Na ndicho kitabu pekee ambacho kinadadavua baadhi ya aya ngumu za kitabu cha Mwanzo. Mfano, kitabu cha Mwanzo 1:1 inasemaje? Hapo mwanzo? Ehe. Sasa yani hupati maelezo aliumbaumbaje. Utakuta maelezo yake kitabu cha Ayubu, utakuta maelezo yake kwenye baadhi ya aya za Mithali. Kwamba injinia mkubwa, kwa mfano tukija na injinia wetu hapa, kuna mtu wa kuchora, msanifu. Anachora, anamaliza, akishamaliza kila kitu, amechora, ameweka mambo yake sawa sawa, anapatia mafundi kujenga kulingana na mchoro, si ndio hivyo? Sasa mchoro mzima ulichorwa na Mungu mwenyewe, akaweka vipimo vyake vizuri, kila kitu akamaliza. Aliyomaliza akamkabidhi Yesu, ndiye mtendaji mkuu. Haleluya. Ndiye mtendaji mkuu. Sasa kitabu cha Ayubu ndicho kinaelezea mgogoro wote jinsi ilikuwa kuwaje, mpaka habari ya kutumia hizi kamba za kupimia, kumbe tulimwiga Mungu. Ndio Mungu anamuuliza Ayubu, unataka uniambie wakati naweka misingi ya dunia nani alikuwepo? Kwa hiyo kinatupatia story ambazo kwenye Mwanzo 1 hata haipo. Mnaanza kunielewa kwamba kumbe dunia ina misingi yake. Kumbe haya mawe tunayopasua kokoto ni misingi ya watu tunabomoa. Na ukitazama alivyowekwa, ndipo kitabu cha Ayubu anamuuliza, anasema, we kama ni mwanaume jifunge viuno vyako vizuri nijibu, nani alinishikia kamba? Kumbe hii dunia tunavyoiona wakati inatengenezwa, kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa anasimama, sema simama hapo. Mmeanza kunielewa sasa eh? Kitabu cha Ayubu ndicho kinatuambia habari ya nyota ambazo ziko angani, na moja inatajwa kwa jina, inaitwa Orion au Orion na Kilmia, ambao kule Marekani mpaka wazione hizo wao na mashine likubwa. Tunaanza kuziona siku za kabla ya gharika zilivyokuwa. Sasa tuendelee vizuri pale. Madam rudia, nilikukatisha tu hapo.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa,
Ndio.
Wakila na kunywa,
Wakioa na kuolewa,
Wakioa na
hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Oyo, jamani, hiyo kitu inasikitisha sana. Anasema hey, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. 37 hiyo. 38 ambayo madam ametusomea inasema, kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika nini? Kuna vitu natamani mvielewe hapo kabla sijaenda mbali. Naomba watu wote mnisikilize. Maisha ya wakati wa kabla ya gharika yaliendelea kama kawaida, na wakati huu kabla Yesu hajaja maisha yatakuwa yanaendelea kama kawaida. Lakini kuna vitu vimetajwa, usivikimbilie tu kasema umevielewa mara moja. Anasema hivi, watakuwa wakila na, ina maana vyakula vitakuwepo, tena vitakuwa vingi. Mmegundua siku hizi jamii yetu kwa habari ya chakula, na wengi hawasemi hata kwenye mitandao, hata kwenye makanisa haisemwi. Mmegundua sasa hivi hatuangalii ubora wa chakula, tunaangalia wingi wa chakula. Kama hujanielewa sema rudia mchungaji. Yaani wakulima hawaangalii ubora wa chakula, wanaangalia uwingi wa. Kwa hiyo siku hizi tuna matikiti makubwa kweli kweli, lakini ukiangalia jinsi yalivyokuzwa hadi kufikia hapo ni mbolea na madawa, na bila kujua kwamba kila mbolea iliyotumika na madawa ambayo yalitumika yanaingia pia katika mwili wako. Kwa msishangae sasa hivi kansa zimezidi. Msishangae tuna watu ambao inabidi umueleweshe, urudie mara nyingi, maana ubongo ni kama ingekuwa ni internet, sisi tulikuwa kwenye 5G, yeye anatumia E. Na unajua hii kitu inatokea kidogo kidogo kiasi kwamba hatushtuki kwa haraka. Zamani waliosoma sekondari ya zamani kulikuwa hakuna calculator. Mzee wangu zama hizo calculator mlikuwa mnatumia nyie? Hakuna. Lakini leo hii wanatumia nini? Calculator. Tena inaitwa scientific calculator. Sisi tulivyoanza kuingia ingia ndio wanaanza kutuharibu akili, maana mimi nimezaliwa kwenye kizazi kile ambacho tumeanza kutumia pipi, peremende. Si mnajua zinaharibu akili kabisa. Wazee wetu hao waliokaa hapo hawakutumia peremende wao miaka yao hiyo. Ukiwa na taabu sana utakula parachichi au utakula katunda, hapo maisha yanafanya nini? Yanaenda. Sisi ni kizazi cha peremende, pipi kifua, pipi gololi. Kizazi hicho tukaharibiwa, tukaanza sekondari kutumia kitu kinaitwa fofiga kwa kitabu. Wazee wetu walikuwa wanakariri vitu wapi? Kichwani. Msishangae kwa nini ndoa zinavunjika sana sasa hivi. Mojawapo ya sababu ni ugonjwa wa akili. Ugonjwa wa akili sio lazima uwe kichaa upige watu. Ni kukosa uvumilivu. Yaani migogoro ambayo baba yako na babu yako alivumilia, leo hii ikitokea unasema hatuachane, kila mtu achukue 50 zake bwana. Ukinizingua na mimi nakuzingua. Si ndio wanavyosemaga siku hizi? Kama mbwai na iwe mbwai tu. Ndio maana huko anakuambia walikuwa wakioa na, umeona hiyo sentensi ilivyo eh? Wameenda zaidi ya hapo. Kuna kamuvi fulani Celine Dion mwanamuziki maarufu alikatengeneza, ambao wengine wanaamini ni mojawapo ya sababu ya laana anayoipitia. Mimi sisemi hivyo. Anajua nani? Mungu. Sitaki kuingia huko. Lakini aliingia kwenye chumba ambacho watoto wamelala, ile movie ukitazama. Watoto wamelazwa wengi, wamezaliwa watoto wengi wamelazwa hapo, wengi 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 sana kwenye vitanda. Ina maana kwamba ni eneo ambalo linatunza watoto waliotoka kuzaliwa tu hivi karibuni. Akaja pale taratibu anaimba mziki wake, akashika mkono wake namna hii, akapuliza. Kuna kitu katoka hapo kikaenda kwa watoto. Baada ya hapo wale watoto inaonyeshwa kwenye ile video kwamba wanataka kubadilishwa jinsia. Yaani alizaliwa mwanaume anasema mimi nataka niwe mwanamke, au hawajitambui jinsia zao. Watu hawakujua ile clip ya Celine Dion ilikuwa ina maana gani. Mnakumbuka nimewaambieni kwamba Mungu anatoa maonyo lakini watu wafanya nini? Siku hizi katika baadhi ya interview hata hapa nchini kwetu wanakwenda kwenye interview za kazi, Unaulizwa nini msimamo wako kuhusu ushoga? Yaani mojawapo ya swali la interview unaulizwa. Yaani mtu amekuja kuomba kazi ya kompyuta, anauliza maswali yeye, baadaye anaulizwa nini msimamo wako kuhusu ushoga? Mnataka muujue ili nini? Mnaanza kunipata kwamba tunaelekea pabaya. Wenzetu Waislamu wana hadithi zao nzuri sana. Na mimi nawaambieni, mtu mwenye akili usipige vita dini ya mtu, ila kataa fundisho la uongo kwenye hiyo dini. Waislamu wana hadithi yao moja inasema hivi: watu wanapoingia katika mapenzi ya jinsia moja, wanasema wakati ule wanapokubaliana kufanya hicho kitendo, anasema mara wanapotaka kuanza tu, wanasema mbingu zinatetemeka. Kwa hata mtu ambaye anashutumu kwamba Waislamu au Waarabu ndio ambao wanapigia kelele ushoga, huyo mtu anawadhalilisha. Sio kweli. Uislamu unakataa ushoga. Haleluya. Ukitaka kusingizia kwamba Ukristo kwa sababu ya Anglican na baadhi ya makanisa yake kukubali masuala ya ushoga, basi Ukristo unakubali ushoga, umewanyanyasa Wakristo. Sio kweli. Biblia inakataa ushoga. Haleluya. Lakini kuna kitu hakiko sawa na hatujashtushwa. Yaani hatushtuki kwamba kuna kitu hakiko sawa hasa kwenye mambo ya nini? Naongea na watu au na binadamu. Naomba mnisikilize sentensi hii. Shetani alipohitaji kuingia duniani kwa mara ya kwanza kwa mama yetu, alitumia kitenge. Nauliza, alitumia kitenge? Alitumia kitu gani? Chakula. Shetani anapohitaji kupiga vita ya mwisho na kuharibu binadamu, anatumia kitu gani? Chakula. Leo hii ugonjwa wa kisukari ni mkubwa, kansa nyingi. Nimeshangaa juzi nimekutana na katoto ka miaka 6 kana saratani ya macho. Wakati nakashangaa hapo, bwana mmoja akaniambia, "Pastor, usishangae. Kuna mwingine nimemwona na miaka mingapi? 3. Ana kansa." Nimeshangaa Dr. Janabi nadhani amelisema hili kwa wale ambao mnamfuatilia kwamba sasa hivi tuna mpaka watoto wadogo wana kisukari cha aina ya pili, type 2, ambayo ilikuwa inapata wazee. Sasa hivi hapa watu tunakula zabibu ambazo hazina mbegu ndani. Njoo kwenye ndizi. Ndizi ambazo tunakula. Ukiangalia aina nyingi ya ndizi si halisi. Sio halisi. Ukitaka ujue sio halisi, angalia ukubwa. Ni mandizi makubwa. Ndizi halisi zinaanza kupotea. Kwa nini usizae katoto ka kiume alafu baadaye kanakwambia mimi naona tu niwe mwanamke mniite Ashura? Ah, wewe. Mungu atusaidie sana. Kama zilivyokuwa kabla ya gharika, ndivyo itakavyokuwa kabla hajaja mwana wa nani? Wa Adamu. Angalia huo mfanano jinsi ulivyo, ni hatari kubwa sana. Nataja tu kwa haraka haraka sasa ishara za leo. Madam nisomee Luka 21:25. Luka 21 fungu la 25. Alafu kuna vitu nitawaambieni kwa haraka haraka ili tuweze kufikia mwisho na dakika chache zimesalia. Nimesema Luka ngapi? Fungu la 25. Ndio.
Tena kutakuwa na ishara katika jua,
Kutakuwa na ishara katika nini? Jua. Ehe.
mwezi
Na nini tena jamani? Ehe.
na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake.
Ishia tu hapo. Mnakumbuka kuna matukio ya mwezi yametokea hapa karibuni karibuni hapa. Na, kwanza ya jua, jua lilikuwa lina mpaka watu wanaambizana mtaona jua libadilika rangi na vitu kama hivyo. Juzi juzi tu imetokea, ukiingia kwenye mitandao utaiona. Na mwezi hivyo hivyo. Japo huko nyuma tena lishatokea kiunabii. Ni kama vile tu matukio yanajirudia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine naomba unisikilize na Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa ya kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo tunapewa ishara kupitia anga. Kwa hiyo ukiangalia anga unajua kuna kitu kinakuja. Ukiangalia anga unajua kuna kitu fulani kinakuja kutokea. Na ni kwenye mwezi, ni kwenye jua na kwenye nini? Nyota. Tuko sawa sawa hapa? Sitaki kwenda zaidi sana hapo kwa sababu muda wangu hauniruhusu. Lakini na mvumo wa bahari.
Dunia imeshuhudia vimbunga ambavyo havijawahi kutokea, vingi sana. Hata nyinyi ni mashahidi. Juzi juzi hapa tu tulikumbwa na kimbunga hapa Tanzania. Baadhi ya watu tuliposema tuingie kwenye maombi kuzuia, wengine wakaanza kukebehi kwamba je, hiyo inawezekana? Lakini maombi yakafanywa na Wakristo na Waislamu kwa pamoja katika maeneo mbalimbali, Mungu akapunguza nguvu ya kile kimbunga. Mnakikumbuka eh? Kilikuwa kinaitwaje? Sijui ulisema nani? Hidaya. Kwa nini wanaviita Hidaya? Nimewahi wakati naangalia vimbunga nikaona kimbunga kuna vya kiume pia. Nimeona kimbunga kinaitwa Ian. Nilikuwa sijawahi kukiona, lakini nimekiona katika hizi taarifa za juzi juzi. Ila vingi vina majina ya kike. Nimeona wenzetu Marekani wamekumbwa na vimbunga. Nimevitazama nikasema Mungu utuepushie Afrika. Maana kikija kimbunga kama kile, wenzetu wameshavizoea. Unaona jinsi meza inavyozungushwa hapo juu angani. Na juzi juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja hapo, akasema yani hapa tuko ndani hatutoki, huko nje panavuma na mvua kali. Nikamwambia hivi watu wa hali ya hewa wasema awamu hii hawajatuambia, ina maana huenda na wao wamepatwa ghafla, hata hawakujua kimbunga kinakuja. Huku anasemaje kwenye ile andiko letu? Lirudie tena pale maadamu kuna neno pale, naomba ulirudie hapo la muhimu sana. Anasemaje hapo? Au umesahau ni fungu la ngapi? Haya, hebu lisome usikie hapo.
Na tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi ya mataifa watashangaa kwa kuvuma kwa bahari na mawimbi yake.
Katika jua na mwezi na nyota na katika nchi kwa kuvuma. Umesikia? Jamani, kwa kuvuma kwa bahari na Yesu anakuja. Nataja tu kwa haraka hizi mauovu yaliyokuwepo wakati wa gharika, mlinganishe na leo ili tuingie kwenye maombi. Haya ni maonyo ya Mungu dhidi yetu. Namba 1, uovu na uasi wa binadamu ulikuwa wa hali ya juu sana. Naomba tu muandike haya alafu mtasoma wenyewe huko baadaye. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 fungu la 5. Mtaandika tu, mtajisomea wenyewe. Nataka niende kwa spidi kidogo. Mwanzo sura ngapi nimesema? Fungu la ngapi? Anasema Bwana akaona ya kuwa uovu wa mwanadamu ulikuwa mwingi duniani na kwamba kila kusudi la fikra za moyo wake ni kitu gani? Baya siku ngapi? Zote. Sasa mnitazame hapa, mlinganishe na sasa hivi. Mmesikia kuna bwana mmoja amehukumiwa ni wiki tu iliyopita kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 2. Kuna mwingine amehukumiwa kwa kosa la kumbaka bibi kikongwe wa miaka 100. Nataka tuongeleeni kwamba labda hii ni tamaa ya wanaume. Kuna tamaa gani kwa mtoto wa miaka 2? Yaani ukimbaka msichana ambaye amepita barabarani hapo amevaa mpasuo au amevaa nguo iliyobana au kimini, mimi nasema hiyo ni tamaa. Kweli si kweli? Mtoto wa miaka 2 anakutia matamanio gani? Binadamu anachokiwaza kila siku ni nini? Ni uovu. Dar es Salaam na maeneo mengine, hata Dodoma hapa, nyie mmesikia, mlioko hapa Dodoma mmesikia. Mmesikia habari ya utekaji nyara watoto? Kuna mpaka watoto kakakamatwa, bwana mmoja amekuja na bodaboda katika mtaa ule akijaribu kuwateka nyara watoto. Na baadhi ya watoto wameonekana miili yao tayari wameshakufa na viungo baadhi vimekatwa. Mnakumbuka tukio la yule mtoto albino ambaye baba yake ni kati ya watuhumiwa? Na kati ya watuhumiwa moja wapo ni kiongozi wa dini. Viongozi wa dini ndio ambao tulikuwa tunatarajia wakemee mambo haya mimbarani, si ndio hivyo eh? Leo hii wanakuwa wahusika katika matukio kama haya. Utamwaminije kiongozi wa dini kwa mtoto wako endapo katika masuala ya ubakaji, masuala haya ya kuingilia watoto kinyume na maumbile, viongozi wa dini wamo hawamo? Simlisikia kuna ustazi mmoja ambaye ameambukiza HIV watoto wa madrasa wengi sana. Alikuwa na walawiti. Saa nyingine nikiongea haya mambo watu wanasema lakini mchungaji usiseme hivi, lakini waambieni hivi, kwa zama hizi tulipo, usije ukamwamini mtu yeyote, jiamini we pekee. Unamuona, unamwamini, au ni mchungaji sina shida naye. Unamkuta mchungaji anaanza kumtomasa mtoto wako, unasema ni mtumishi wa Mungu. Maombi gani ya kutomasa watoto? Tunaanza kuelewana sasa.
Lakini nyie ni wachungaji. Kuna watu wapo katika uchungaji ni mawakala wa shetani, wametumwa humu. Kwa usije ukasingizia kwamba yule ni mchungaji, kwa hiyo hata shetani ana mawakala wake katika uchungaji. Mungu atusaidie sana. Hizi ni siku za mwisho. Nataka niwaambieni, vilio vya watoto wadogo waliochinjwa wasio na makosa vimemfikia Mungu mbinguni. Kuna mtoto mwingine wamemkamata, wamemuokota mwili wake, nadhani ni wapi? Ni Dodoma kama sijakosea. Amekatwa sehemu za siri, amekatwa, wamemtoa macho. Na waza tu kibinadamu, kale katoto kamekosa nini? Hata kama mnabifu na mzazi wake, kwa nini msishughulike na mzazi wake? Au kuna watu wamewambia kiungo cha mtoto wa miaka 2 ukileta unapata utajiri. Haya, hizo pesa ukizipata utafurahia nini laana inayokufuata wewe? Kila anachokiwaza binadamu ni kiovu siku zote. Haya, dhambi za kijinsia. Utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 fungu la kwanza mpaka la 4. Hapa inazungumza juu ya wana wa Mungu waliochukua binti za wanadamu kuwa wake zao. Ni mgogoro wa mahusiano ya kindoa hapa. Najua wanazuoni wanabishana katika hili fungu. Wengine wanaamini kwamba kuna viumbe waliotoka sayari nyingine ambao walikuja wakachangamana na binadamu wakazaa manefili. Wengine wanasema ni muunganiko kati ya watoto watiifu wa Mungu na watoto wa Kaini. Mimi siangalii yupi yuko sahihi yupi amekosea, lakini hapa kuna mgogoro wa kimaadili katika swala la ngono na ndoa, ndio linatajwa hapa. Lakini pia mgogoro wa kibiolojia. Kabla ya wakati wa Nuhu, watu walikuwa na uwezo wa kisayansi wa kuchukua mbegu ya kondoo na mbegu ya kiumbe mwingine wakazalisha kiumbe. Inaitwa amalgamation, hiyo process. Ninajua ina mdahalo mkubwa kwa wanazuoni katika dini, lakini siwezi kupingana na hilo, maana limetajwa na lipo. Na hivi tulivyo, wamejaribu kuchanganya mbegu za binadamu. Mmesikia kuna mtu amepandikizwa moyo wa nguruwe, ini la nguruwe. Na kuna kitu kingine kimeanza kutokea, mmeona, japo wanasema hiyo ni science fiction tu jamani, haijatokea halisi, lakini kuna vimashine kama viinkubeta ambavyo vinaonyeshwa jinsi ambavyo wanaweza kuzalisha watoto bila mimba ya mtu. Yeye anachukua tu mbegu ya kike na ya kiume, wanaingiza kwenye maabara, kwenye lichupa hapo, kanazalishwa ka kiumbe hapo. Na unaona vitoto kabisa viko mle ndani, japo anasema ni science fiction, lakini mimi naamini ni kitu ambacho ni halisi na tutakiona hivi karibuni. Na huenda kinaendelea na tuficha tu. Unakuta kitoto kiko kule ndani, badala ya kuwa kwenye tumbo la mama, kipo kwenye tumbo la mashine. Kiko humo ndani. Niambie, tunazalishiwa binadamu katika chupa. Huyo binadamu ndio awe polisi. Mnaanza kuona dunia tunavyoelekea pabaya, eh? Hapo sijaja kuongelea habari ya madawa. Sayansi imethibitisha kabisa kwamba madawa kabisa ambayo tunapewa hospitali sio ya kujinywea wenyewe, ya kupewa hospitali, yameongoza kuua hata kuliko magonjwa yenyewe. Yesu anakuja. Haleluya. Uovu uliopitiliza. Serikali yetu katika katiba yetu iko wazi kuhusu ushoga. Si mnajua hilo, eh? Imetaja kabisa na makosa yake. Lakini kuna kakitu ambako hawajawekea sheria kama wabunge wetu. Sasa hivi kuna via vya uzazi ambavyo vinaingizwa, vinauzwa. Mnajua hiyo habari, eh? Tusipowakemea mimbarani hivi nitawakemea wapi? Ni ushetani, ni mpango wa shetani kabisa, vinauzwa, unaenda kununua. Lengo lake ni nini? Ni ili kuondoa habari ya kuzaliana. Ndio lengo kubwa. Kwa hiyo nakwambia mwanamume atakuhangaisha, mwanamke atakuhangaisha, kwa hiyo huna haja, nenda kanunue mashine yako. Dunia imefika mahali ambapo Mungu atasema sasa imefanya nini? Imetosha. Mwingine ametoa kitu kimoja hapo, nitamruhusu ndugu yangu aniulize swali, maana nimeruhusu mniulize. Kuna kingine ambacho wametoa, mtasikia habari zake, nadhani ile video kama nikipata pia nitaiupload, ambapo placenta ya wadada, ile placenta, lile placenta tuiteje katika lugha yetu? Ni tumbo la uzazi, eh? Linatumika kutengenezea vipodozi.
Kwa hiyo wanasema sasa hivi kwa mtu ambaye anaweza kuruhusu hiyo itolewe analipwa hela nyingi. Mimi zamani nikisikia hizi story nilijua ni story za kutungwa, lakini nimeona documentary kabisa ya watu na wadada wanashuhudia kabisa, wanasema tunaenda huko na kuna mahali wanalipwa kabisa kwa kutoa mimba changa ili itengenezee vipodozi vizuri kwa ajili ya ngozi za watu. Huko ndiko tuliko sasa hivi. Na mna habari kwamba uhai unaanzia pale tu wakati mbegu ya kiume na ya kike vikikutana, ndipo uhai unafanya nini? Unaanza. Kwa hiyo kuna watu kabisa kazi yao ni kushika mimba tu ifike miezi mingapi? Miwili. Anauliza utanipa shilingi ngapi kutoa? Anaambia $1,000. Sema toa. Inatolewa inakwenda kutengenezea vipodozi. Ulikuwa na swali?
No, sio swali Pastor. Nilitaka kuongezea jambo pale katika uleaji wa wale watoto wanapowekwa kwenye vile vifaa maalum kwa ajili ya kuwakuzia.
Vichupa
Ile niliangalia vizuri ile video yake. Pale kuna kitu ambacho hapo hujakielezea, unaweza ukacontrol awe na akili kiasi gani ndani ya ile chupa.
Naam.
Lakini pia unaweza ukacontrol urefu, unaweza ukacontrol rangi.
Rangi ya mtoto.
Yes.
Haya, hebu niambie.
Hivyo vitu vitatu ulikuwa umevisahau.
Hebu niambie, unaamua kabisa huyu awe zezeta, huyu awe na akili nyingi, awe mweupe, awe mweusi, awe mrefu, awe mfupi. Tunaelekea wapi? Mungu hawezi kuruhusu haya yakaendelea. Tukija hapa tunakuja habari ya upotovu wa maadili na kuto kumcha Mungu. Kabla ya Nuhu, ibada kwa Mungu iliondolewa, wakaabudu sayansi na kujiabudu wao wenyewe. Ukisoma habari ya hawa manefili ambao wanatajwa hapa, haya majitu haya yalikuwa ni makubwa kwa umbo, lakini yalikuwa na akili sana sana, ndio alikuwa wanasayansi wakati huo wakubwa. Kwa hiyo maadili yanamomonyoka. Tunapoongelea hii issue ya ushoga na usagaji na hiyo transgender kwa ujumla wake, unajua mmegundua kwamba watu wenye pesa wengi sana wanapigia debe haya matendo, na mashirika makubwa yanaunga mkono, na sayansi wana uwezo wa kukorofisha homoni ndani ya tumbo la mama ili mtoto azaliwe akiwa na mielekeo ya hayo matendo machafu. Mungu atusaidie sana. Ukija uharibifu wa mazingira ndio usiseme, kila kukicha. Kuna maeneo mimi kule nilipokuwa kijijini kwetu miaka hiyo, kuna msimu ukifika tulikuwa tunakimbizana kujificha kwenye mawingu. Mmenielewa nikisema hivyo eh? Yaani mawingu yamejaa, mnakimbia mnakimbia, unaenda kujificha kwa mwenzako hakuoni. Siku hizi Mungu atusaidie sana. Haya yote yanatuambia Yesu anakuja. Muda wangu hautoshi, lakini kwa haya machache yatakusaidia kuweza kuelewa tunaelekea wapi. Ukija katika dalili za upande wa kidini zinatisha. Manabii wa uongo, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo. Kule Uganda kuna bwana mmoja ambaye aliwahi kuwachoma watu, anaitwa Joseph Kibwetere. Akawadanganya watu kwamba inabidi waende mbinguni kwa njia ya kifo. Kwa hiyo wakaingia wakajazwa wengi, akajaza na madumu ya petroli, akawasha moto, akawachoma watu wangapi? Wote waliokuwepo. Mkienda kule Marekani kuna jamaa alijitokeza anaitwa David Koresh. Naye alikuwa ameua watu wengi sana kule Marekani, wako Texas. Wengi sana aliwaua watu kule, wengi sana. Lakini Mombasa hivi karibuni tumeshuhudia kabisa ndugu zetu hapo wameuawa wengi sana. Si mnajua hilo eh? Wakaambiwa wafunge hadi kufa. Mpaka vitoto vichanga kama hivi natawaliwa fikra zao, wanaambiwa kabisa usije ukala chakula maana ukifa unaenda wapi? Pameonekana makaburi yamejaa lile eneo. Lakini bado nauliza swali, mpaka huyu mtu anafikia kiwango kile cha kuua watu wengi kiasi hicho, serikali ilikuwa wapi? Maafisa wa usalama walikuwa wapi? Hawakujua kinachoendelea? Je, hawapo katika kila kanisa ili wasali humo, ili waanze kusikiliza mafundisho ambayo yanafundishwa? Ujaja hapa kwetu. Sikilizeni, msije mkadanganywa na mtu kuambia anashika sabato ukaamini tu kwa sababu anashika sabato ni mtu wa Mungu. Hata huku kwetu wapo wale walioenda airport wakati ule wakihitaji kwenda bila pasipoti walikuwa ni Waluteri wale. Walikuwa wa sabato wale. Au mnawakana leo kwa sababu wako airport? Katika ulimwengu wa kidini nako Pamevamiwa. Mungu atusaidie sana. Yesu anakuja haraka sana. Unapokwenda kuomba, zingatia yafuatayo. Katika zama hizi, usilaze watoto wako na mgeni nyumbani kwako. Mmenielewa? Najua zamani ilikuwa tunafanya hivyo. Mimi ni mshauri nasaha kwa taaluma yangu ya kwanza ni mchungaji, taaluma yangu ya pili ni mshauri wa nasaha katika masuala ya kisaikolojia. Ninawashauri watoto walioathiriwa. Watoto wengi wakati nawauliza maswali kwa nini walifanyiwa matendo ya ulawiti, wengi walifanyiwa na ndugu wa karibu, wengi walifanyiwa na wageni waliokuja kutembelea nyumbani. Tuko sawa sawa? Jambo la pili ulizingatie hili. Usiamini mtu yeyote, lakini wapende watu wote. Nimesemaje? Wapende watu wangapi? Lakini usiamini mtu. Kila mmoja unayemuona mbele yako, jua ana uwezekano wa kukufanyia tendo. Si tumesoma Biblia pale wakati wa Nuhu anasema mawazo ya wanadamu yalikuwa ni mabaya siku zote. Mungu atusaidie sana. Usile chakula kwa kuangalia utamu wa mdomoni, kula chakula kwa kuangalia ubora. Haleluya Bwana. Mungu atusaidie sana. Pata muda wa kutosha na watoto wako. Tuko bize na kazi, lakini watoto wenu siku hizi msiwafanye, msilee watoto kwa staili ambayo tulilelewa sisi za viboko vingi. Sina maana usimchape mtoto, chapa. Akikosea fanya nini? Lakini hakikisha umemwelewesha ajue kwa nini anaadhibiwa. Usimwadhibu mtoto ukiwa na hasira. Mfanye mtoto kuwa rafiki yako ili akuambie kila kitu. Kuna vitu vinaendelea kwa watoto, kwa sababu wanawaogopa hawawaambii. Wiki iliyopita tu nimeletewa mtoto hapo kwa ajili ya ushauri nasaha na mama yake. Tumeongea vizuri, nikamfanya kuwa rafiki yangu wa karibu kabisa kabisa. Tukaongea, tukaongea, tukaongea. Baadaye nikamwambia mama, hebu kaa pale pembeni, mtoto amekuwa rafiki yangu huyu, tunaongea vizuri. Kuna kitu mtoto akaniambia nataka nikuambie, lakini mama akijua atanichapa. Na mimi nikamwambia simwambii. Akaanza kunisimulia matendo anayofanyiwa na dada wa kazi, katoto kakike. Mama hana muda na mtoto wake. Katoto kameanza kufanyiwa vitu vya ajabu. Kananisimulia kenyewe kabisa, mchungaji nikwambie, dada tukienda kuoga ananifanyia hivi na hivi. Watu wazima mmenielewa. Katoto kadogo. Kuna mtoto mwingine wa miaka 9 wa kiume ameonekana ana ugonjwa wa gonorea. Mtoto wa miaka mingapi? 9. Niambie katoa wapi mtoto? Baada ya utafiti ni ndani humo humo. Muwe na muda na watoto wenu. Ninayaongea haya mimbarani. Ninaumia nikiona watoto hawa wanapata shida hizo. Mimi msinione hivi, ninapenda watoto kuliko chochote. Nikiona tukio la mtoto linaniuma moyo sana. Tuwalinde watoto wetu hawa. Acha watu wakuone mbaya, linda watoto wako. Haleluya. Kuna lizeli moja lizungu, libabe kweli kweli. Mpaka video yake siku moja na mimi nilipost. Si support maneno yake ila na support nia. Jamaa linasema kwenye ile video yake, haijalishi wewe ni nani, unakaa wapi, unaishi na kina nani. Anasema yote hayo mimi sijali, ila siku ukagusa mtu yeyote wa familia yangu, iwe ni mtoto wangu, iwe ni mtoto wa mtoto wangu, mjukuu wangu, ukamfanyia jambo lolote baya, anasema nitakufuata popote ulipo, nitakutandika mangumi na silaha zote nitakazokuwa nazo, na yeyote atakayejaribu kuingilia kwenye familia yenu nitamtendea kama nilivyokutendea. Kabisa. Hali sio nzuri, ila tunatumaini kwa Yesu Kristo. Kuwa na muda kuwaombea watoto wako. Wazazi, Iweni na tabia ya kuwaombea nani? Watoto. Wale ambao katika familia yako bado baba yupo hai, hajakimbia nyumba yake, akina baba mnisikilize, watoto wako wachukue siku moja. Sio lazima ufanye hadharani, na sio vizuri ukafanya hadharani ili tukio. Baba, wewe ni kuhani wa nyumba, ni cheo ulichopewa na Mungu. Wachukue watoto wako mmoja mmoja, wawekee mikono ya baraka na ulinzi. Haleluya. Kuna nguvu katika ulimwengu wa kiroho watoto wakiombewa na baba. Kuna nguvu katika ulimwengu wa kiroho watoto wakibarikiwa na mama. Tunaanza kuelewana sasa eh? Umeona majukumu yalivyo eh? Baba, kazi yako ni kuwawekea nini? Mikono, waombee ulinzi wa Bwana, we ni kuhani. Mama, kazi yako ni kuwaombea baraka popote walipo, watabarikiwa kazi za mikono yao. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tuweze kuomba. Ninakushukuru Mungu wetu mkuu. Ninakushukuru wewe ambaye ni muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Ninakutukuza kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya maonyo ambayo umetupatia. Pamoja na kwamba dunia kuna dhiki, umetuambia tujipe moyo, maana wewe uliishinda hii dunia. Ninaomba kwa ajili ya watoto wote wanaopitia ugumu wowote wa manyanyaso, ugumu wowote wa mambo waliotendewa huko nyuma mabaya, wapate uponyaji wa kisaikolojia lakini pia na kibiolojia. Walioambukizwa hata magonjwa ukawapatie uponyaji wako. Walioathiriwa akili zao ukawapatie uponyaji wako. Naomba kwa ajili ya wazazi, wajaze hekima na maarifa, waweze kujua kuwalea watoto vizuri. Lakini naomba kwa ajili ya mtu yeyote ambaye ananitazama, ambaye amejiingiza katika matendo machafu, yawe ni matendo ya kujiuza mwili, yawe ni matendo ya uasherati, yawe ni matendo ya usagaji, matendo ya ushoga, lakini anatamani kuacha na kurudi katika toba, naomba ukapate kumwokoa. Naomba ukampe ushindi. Lakini yule ambaye anashawishiwa kuingia humo, mlinde asiingie majaribuni. Naomba kwa ajili ya wagonjwa wote wanaonisikiliza na wanaofuatilia, yeyote aliye na maumivu katika mwili, katika tumbo, katika kichwa, katika mgongo, aliye na athari katika damu, anayenisikiliza akiwa hospitalini amelala kitandani, Baba, ninakusihi nguvu ya uponyaji ikapate kumgusa sasa, akapokee uponyaji wake, akainuke katika kile kitanda. Tenda muujiza, nguvu yako ikamuinue mgonjwa huyu kwa jina la Yesu Kristo. Hata hivi tunavyoomba, huenda kuna gari la wagonjwa ambulance linapita mahala fulani, naomba ukatende muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Muujiza mkubwa kuliko yote ni ushindi wa dhambi. Ninakushukuru maana yeyote anayelia kwa dhati akihitaji ushindi wa dhambi utamtendea hivi na kuzidi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.